Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema kipigo alichokipata Simba nchini Misri bado kimemuumiza na kinawaumiza Tanzania wengi. Simba ilikubali kipigo cha magoli 5-0 kutoka kwa Al Ahly ya Misri katika mchezo wa tatu wa kundi D katika ligi ya mabingwa Afrika uliofanyika Jumamosi. Ndugai ametoa kauli hiyo bungeni wakati wa kipindi cha maswali na majibu ambako amewataka Tanzania kuwa wazalendo na timu zinapocheza nje ya nchi. Ananukuliwa akisema kwamba asubuhi nilikutana na Mkuchika George akawa anaonyesha mkono na kuonyesha vidole vitano. Nikakutana na Mwigulu Nchemba naye akawa ananifanyia kama anaendesha bodaboda. Nikamuuliza waziri mkuu, hii maana yake ni nini? Da, ni kipigo cha juzi kweli tulipigwa jamani. Hayo amesema Ndugai. Mbunge huyo wa Kongo amesema kipigo cha mfululizo kwa timu hiyo kwenye mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa kinaumiza wapenzi na mashabiki wa soka. Amewataka wapenzi wa timu nyingine kuunga mkono timu za wenzao zinapocheza nje ili kufikia wakati wote wafanye vizuri. Hata hivyo, aliwatania wabunge kwa kuambia kuwa kilichoponza Simba ni swala lazima la baridi, ambako sasa timu ya Al Ahly ikija nchini watalazimika kucheza saa 8 za mchana ili nao wacheze waone jua litakavyowaumiza. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo inatokea bungeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa imezungumzwa kauli hii na Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, tumekuletea moja kwa moja taarifa hii. Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Spika wa Bunge, alafu pia ukasema chochote kuhusiana na ambacho unakifikiri, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote moja kwa moja. Asante na nikutakie wakati mwema wa taarifa zingine mbalimbali. Tukutane Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Kevin Novati.